Na madaraka ni kupokezana. Leo atakuwa Bishop Oscar, atakuwa kama mwenyekiti, ataongoza, baadaye atakuwa mwingine, na kesho kutwa pia atakuwa mwingine. Kwa hiyo tusije tukafika mahala tukasema kwa nini Oscar yuko pale, mimi ndio nafaa zaidi. Madaraka na vyeo anatoa Mwenyezi Mungu. Mimi hapa sikufikiria hata siku moja nitakuja kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini baadaye nimeletwa Mbeya. Sikujileta mimi mwenyewe, bali ni Mwenyezi Mungu akamuongoza Mheshimiwa Rais akasema, sasa wewe nenda kahudumu Mbeya. Na sio wa kwanza, sio mara ya kwanza kuwa labda mkuu wa mkoa, nimeanzia huko nikawaongoza, nikawaacha, wanaendelea na wengine. Kwa kule sasa hizi kuna mkuu wa mkoa mwingine na hapa kuna mwingine, na sisi tutapita, watakuja na wengine, lakini Mbeya itabakia mikononi mwenu. Lakini pia niombe sana viongozi kutokubaguana. Una jambo, njoo kwa kiongozi katika hao viongozi walioko hapa, ukiwakosa njoo kwa mlezi ambaye mimi nipo kama mkuu wa mkoa. Mimi sibagui dini, kabila wala chama cha siasa. Wewe ukija tutasikilizana, tutashauriana. Unalo jambo la msingi, njoo nalo tushauriane, tujenge Mbeya. Tunatakiwa tusimame imara kusaidia mkoa wetu, tusidharauliane. Usimdharau mtu wa CHAUMA, ana mawazo yake. Kwa hiyo tusibague vyama vya siasa, wote tuwe wamoja, tujenge Mbeya yetu. Unatokea chama cha upinzani cha ACT, njoo tushauriane, njoo ushauri kamati yetu ya maridhiano. Unatokea chama cha TLP, njoo tushauriane. Unatokea chama cha Mapinduzi, njoo tushauriane. Ila tu hatuna muda wa kutukana viongozi. Ukimtukana kiongozi unajitukana wewe mwenyewe, kwa sababu alichonacho kiongozi na wewe unacho hicho hicho. Ukisema kichwa chako na wewe una kichwa. Ukisema mwangalia na macho, wewe una macho pia. Kwa hiyo hakuna utakachomsema mwenzako wewe huna. Kwa hiyo tusitukanane, tuishi kwa amani na upendo, na tuendelee kuheshimu viongozi wetu, kamati ya maridhiano za mkoa na wilaya na ya taifa.